Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba viongozi wa kaunti ya Embu wameyataka mashirika ya serikali katika eneo la Mbeere Kusini katika juhudi za kutoa ufadhili kwa jamii zinazokabiliwa na baa la njaa. Viongozi hao waliyakosoa mashirika hayo kwa kutojihusisha na miradi ya kuwaondolea dhiki ya njaa wakazi wa kaunti ya Embu.
Wakiongozwa na mbunge wa kike wa kaunti ya Embu Njoki Njeru na mwakilishi wadi wa Kiambere Leni Matters, viongozi hao walitahadharisha kampuni za kawi za KenGen na KPLC kwamba kukosa kushiriki katika miradi ya usambazaji maji kwa jamii kumewafanya wakazi kupinda mikondo ya maji na kuyaelekeza manyumbani mwao.
Kwa hivyo tunawaomba tafadhali wao pia waangalie mambo mazao ziko namna gani, watafute chakula kule. Kama Tarada najua wako na shamba kubwa sana na huku chini Tana River ya kulima hata mchele. Kwa nini hiyo mchele hatuioni hapa?
Walisema eneo la Mbeere limekuwa likikumbwa na uhaba wa maji wa kila mara licha ya mabwawa 7 ya uzalishaji kawi kuwepo katika eneo hilo. Walitoa wito kwa serikali ya taifa na ile ya kaunti kuchukua hatua kukomesha uhaba wa maji unaoshuhudiwa katika eneo la Mbeere, bali na kuweka mikakati ya kuwakinga dhidi ya athari za kiangazi.
Nataka kuambia serikali kuu na serikali ya mashinani, wakipanga mipango ya kupeana chakula kwa wale ambao wameathirika na njaa, wakumbuke Mbeere North na Mbeere South kwa kiwango kikubwa zaidi.